Kuna mtu kafungulia redio.
Lakini Jumatatu pia ni siku ambayo price huwa inafanya opening price ya weekly na daily kwa pamoja. Kwa hiyo price huwa inaenda katika long direction kwanza siku ya Jumatatu, ndipo inaenda katika good direction. Kivipi? Ni kwamba price huwa inafanya kutengeneza structures ambazo tutazitumia market makers siku ya inayofuata au usiku au jioni ya Jumatatu. Mimi naitem kama siku ya manipulation sokoni. Na mimi Jumatatu sijai trade mzee. Yaani sipendi kutrade kabisa. Na ukikuta nimeingiza trade, sijapiga lot mzee. Ni sawa sasa sijaingia sokoni. Nimepiga lot ya 0.01, 0.02 fresh. Sasa hiyo sio lot mzee. Yaani mimi nahesabiaga sio siku ya kutrade. Siku yangu mimi ya kutrade ni Jumanne. Kwa nini Jumanne ni siku nzuri ya kutrade? Ni kwanza siku ambayo inakuwa ina volatility. Volatility ambayo inakuwepo ni asilimia 120 hadi 150 ya volatility. It means kwamba ni siku ambayo inakuwa ina volatility kubwa sana. Na pili ni siku ambayo inakuwa ina visible structures au clear structures ambazo zimekuwa zimetengenezwa siku ya Jumatatu kwa ajili ya wewe ku take perfect entry. Umeona? Siku nyingine ya kutrade kwangu ni Jumatano ambayo inakuwa ina normal volatility, Alhamisi. Ijumaa sasa inakuwa ina high volatility, ni kwa sababu cha kwanza ni weekly inafunga. Kwa hiyo weekly itabidi ifunge kwa kulinda defense line, sawa? Na ifunge either kwa kutoka kwenye area of liquidity au kwenda kutengeneza new formation. Kwa hiyo siku ya Ijumaa ndio maana kunakuwa kuna manews ya ajabu nini, unakuta price imeenda ieleweki na volatility nyingi sana siku ya Ijumaa, ingawa inakuwa pia ni siku ya manipulation kwangu mimi, kutokana na news ambazo unaweza kukuta zimetokea alafu zimeenda against na wewe. Umeona? Kwa hiyo nilijenga hiyo sheria wakati niko mwenyewe najitafuta. Sio kwamba kuna mentor mimi amenifundisha kwamba hivi vitu. Kuna watu wengine sijui kama wanajua hivi vitu. Ila mimi nilipokaa nikajitafuta kipindi ambacho na struggle, nilijenga hizi sheria ambazo kwenye daftari ya mimi sijaziandika kipindi hicho, sikuziandika, ila kwa sababu hiyo nilikuwa natumia mwaka jana hadi mwanzoni mwanzoni mwaka huu, lakini jinsi venye nazidi kwenda develop na improve, kwa kuna vitu ambavyo nimemodify vingi sana, nimemodify. Kwa hata ukija kuangalia katika portfolio yangu mimi, yani kuna vitu vingi sana nimemodify. So hiyo ni sheria ya kwanza, kujua siku gani wewe una trade au kuingia sokoni. Hicho ndio kitu ambacho tunatofautiana na traders wengine. Blaza, yani ikifika tu Jumatatu wewe ushakurupuka na chart. Ni kutia trade mzee. Utakuja kulambwa mtaji, utakuja kuamini. Kwa hiyo wazee, inabidi wewe kama wewe ujijengee sheria ambazo kwenye market tutakuwa unaziheshimu. Lakini kitu cha pili ambacho mimi huwa na consider au kitu gani ambacho kimenifanya kuwa discipline katika market na ku have consistency. Mimi mzee huwaga nafanya kitu kimoja. Najua kutofautisha kati ya swing trade na intraday trade. Kwa nini nakwambia hivyo? Mzee, unaweza ukawa unatafuta swing trade au trade ya kuhold, unaanzia vizuri monthly, sijui weekly nini, lakini data ambazo unakuja kupatana nazo huku hazikusupport wewe kuhold mzee. Not clear kabisa. Nitakuja kuidefine hii katika, okay. For example, nakuja kukupa mfano. Kama mtu ambaye anatafuta swing au Yaani ukitaka swing yoyote unayoitafuta wewe, mzee, tumia weekly kama ndo constant siku zote. Wewe unataka swing, term weekly ndo kama constant. Yaani hii weekly jinsi ilivyo, jinsi unavyoifanyaga 4 hour ndivyo uifanye hii weekly jinsi ilivyo. Kwa break structure hapo, kama unatarajia ije huku juu, amini hivyo hivyo mzee. Tumia na daily katika potential za wiki. Yaani ukishapata potential ya wiki, tumia daily qualify. Subiri price iingie katika potential ya weekly, subiri price iingie. Ikishaingia katika potential ya weekly, ikishaingia namna hii, unajua nini cha kufanya mzee. Ingawa ni za kusubiri sana setup za swing. Sasa mwingine unatoka weekly, sawa, unakuja kuiangalia daily, unatumia time frame parallelism vizuri, sawa. Unakuja kuona structures namna hii zinakuconfuse, sawa. Unakuja 4 hour ndo usiseme. Sorry. Sasa kitu gani ambacho tunakuja kutofautiana ni kitu kimoja. Setup za swing ifanye weekly kuwa constant, kama umenipata. Setup za intraday, nisikilize tena, setup za intraday hii ndio iwe constant. Nisikilize vizuri, hii iwe constant, lakini hii ikiwa constant katika potential area, njoo compare na 4 hour. Ukitaka kunifuatilia vizuri, angalia pair zote ambazo nimeingia leo, ziangalie zote, nimetumia kigezo gani. Mimi sijatumia weekly mzee, kasoro setup ambazo nimeswing gold, silver nimetumia weekly, ila setup zingine zote nimetumia daily 4 hour. Hizi ndo intraday. Swing ni weekly, kidogo unaweza kucompare na monthly, lakini ni weekly sana sana. Hicho ndio kitu ambacho kinanitofautisha mimi na watu wengine, au mimi consistency yangu na watu wengine, kwa sababu mimi nimebase katika vitu ambavyo unavifahamu na vinafanya kazi. Umeona? Lakini kitu kingine mzee, na respect sana kitu kinaitwa area of liquidity. Yaani nikiona market ime break structure katika constant namna hii, nimepata area of liquidity namna hii, price inavyopanda hapa naweza nikapanda nayo, inavyoshuka nashuka nayo, kwa sababu huwa na respect sana area of liquidity mzee, either ni daily au weekly, huwa na respect sana. Na pili, kama na respect area of liquidity, sheria yangu ambayo inafuata, price iko sehemu gani, inaingia inatoka, yani je, iko inaingia au inatoka? For example, ngoja nikupe mfano. Kwa mfano gani? GJ. Kwa nini GJ nimebuy? Kwa sababu hii ni area of liquidity na inaingia katika area of liquidity. Kwa kama inaingia kwenye area of liquidity, kitu gani ambacho inabidi nifanye? Si ndo daily bwana, na inaingia katika area of liquidity, kitu gani ambacho inabidi nifanye? Nakuja kuangalia price inafanya nini. Price ina maintain defense line. Nikija kuangalia na candlestick anatomy, price inafanya kitu gani? Nakuja kucompare na 4 hour, price imefanya kitu gani? Nakuja kupata area of liquidity ambayo itanipeleka juu, another one. Sawa.
Lakini nikija compare sasa na hapa wanao wanakuja kuona this was the low ambayo ilisababisha breakout. That is why nikatumia hii low kuja kupata entry. Same as USD CHF. Kama hapo mmenipata, nimetumia sheria kama tatu. Nimetumia break of market structure ambayo imenipa visible area of liquidity. Nimetumia defense line pamoja na candlestick anatomy. Nimetumia time frame parallelism. Sawa. Nimejenga logic katika time frame parallelism na price sehemu ilipo, ndipo nikapata entry. Hiyo ni sheria kwa hizo ni sheria ambazo huwa nazitumia katika intraday. Lakini nikuongezee na maarifa, price ikiwa katika support and resistance, hichi kitu nakipigia kelele sana, ila naona kama mnielewe. Price ikiwa katika support or resistance, iheshimu mzee, na ikiwa ndani ya area of liquidity. Lakini kitu kingine ninachokuongezea leo ambacho watu wengi hamkijui, nisikize kwa umakini, nakupa hichi kitu. Kukitokea break of market structure namna hii, it means kwamba kama kuna break of market structure namna hii, hii loss ndio imesababisha break of market structure. Hapa huwa tunatumia kitu kinaitwa Fibonacci. Kwa nini tunatumia Fibonacci? Naweza kanipa majibu. Fibonacci ndio hiyo. Kwa nini nimetumia Fibonacci? Okay, kama hamna majibu iko hivi. Fibonacci ni moja ya kitu ambacho tunakiita FTA. First Troubles Area. First Troubles Areas ni yale maeneo ambayo price ikifika ina react. Na katika Fibonacci kuna maeneo au kuna some point ambayo price ikifika tunaamini kabisa retracement inakuwa imeishia hapo, inaanza impact. Na hayo maeneo mara nyingi ni asilimia 61 na 78. Sasa katika area of liquidity yako, ushaitambua area of liquidity ukapima na Fibonacci namna hii, unakuja kuona katika hilo area ya 78 hapa kuna potential kwamba hii ndo area ambayo price tuna expect katika Fibonacci ije kutest iondoke. Sasa kama ukishapata hii area unakuja kuirefine this area ya 60 hadi 78 pale, unakuja kuirefine chini kabisa. Ukija kuirefine unakuja kuirefine kwa kuja kuangalia, je, kuna kitu gani? Unakuja kuona kuna engineer liquidity, hapo ndio inakuwa entry. Umeona? Same na USD CHF. Ukija kumwangalia huyu hapa USD CHF, sawa, wanao ili eneo ambao alikuja ku break, sawa, ukija kutumia Fibonacci. Sorry. Umeona hii area? Kwa nini nilibuy muda ule mpaka ikaja kunitoa BE eneo hili hapa 61 68. That is why nikaweka na nili, lakini sikuona that is why nikawa naambia kabisa price nilibuy pale ikaja kunitoa BE ya kwanza kwa sababu ya hiki kitu niliweka Fibonacci. Umeona? Kwa katika hii area hapa nikuja kuconsider nikapata ile engineer liquidity. Lakini price ilibidi ije huku chini kabisa then iende wapi? Juu. Lakini I was sure kwamba hii eneo ita hold price. Jamani, tumeelewana au nimewapasua vichwa kidogo? Nimetumia simple concept.
Naomba niulize kitu kidogo hapa.
Ndio.
Kama intraday price ime break kwenye structure H4 ila daily haija break, na naachana nayo kabisa, sio?
Hapana.
Nisikilize.
Mm.
Kwa mfano hapa. Umeona hii kitu?
Mm.
Price imefanya breakout hapo. Imefanya breakout hapa. It means kabisa tumepata area of liquidity ambayo ni hapa ndani, si ndio? Hapa ndani price inabidi ije hapa ndani.
Mm.
Price iko eneo gani? Iko eneo hili hapa. Sasa ukija kutaka kujenga logics hapa, iko eneo hili hapa. Je, price inafanya kitu gani? Unakuja kutumia labda defense line, unakuja kuona okay, price ina defend this line. Then candlestick anatomy unakuja kumark hapo. Ukija kumark hapo unakuja kucompare na 4 hour kwamba hiyo hapo umeweka kama potential. Ukija kucompare na 4 hour unakuja kuangalia 4 hour amefanya kitu gani? Sawa? Kama 4 hour bado hajakupa good area of liquidity, maana leo alikuwepo ni eneo hili hapa, alikuwa hapa. Hapa alikuwa sio visible kwa sababu alikuwa bado haja claim point hapo. Kwa kama hapo alikuwa bado sio visible, unaweza ukarudi 1 hour kuja kurefine ile eneo, umeona?
Yes.
Ukija kurefine unakuja kuona price haitengeneza low hapa, kaenda kutengeneza high, low, high, akaja kuvunja. Afu tena akaja kuvunja juu baada ya kufanya exhaustion. Kwa hivyo kuja kuvunja hapa, it means kabisa alivyorudi ndani hapa, hii ni liquidation move ya kuelekea juu. Sasa ukija kuiangalia hapa eneo hili hapa, hii price. Sawa, unakuja kuona hapa price iko na fill liquidities. Kwa hii ndio ilikuwa same potential kwa ajili ya wewe kutake nini? Trade. Kwa hiyo hapa wewe ndio ungekuja kumark na ukuja kuweka Fibonacci yako kama potential area kuja kuangalia price itarudi wapi. Lakini wewe umeconsider daily kama constant. Umeona?
Mm.
4 hour imetumika ku describe your area of liquidity au potential area ambayo unaweza kufanya continuation ya kuelekea kwenye area of liquidity. Umeona?
Sasa.
Kwa daily na 4 hour vinakusaidia wewe kupata intraday. Umeona? Lakini consider daily kama constant ikuongoze daily. 4 hour inakuja kusaidia daily.
Mm.
Umeona? Ndio maana watu wengi wanapenda kutumia time frame coordination na wanachapwa stop loss vibaya mno.
Okay.
Kwa sababu they don't know how to align structures. Hawajui kucombine structures. That is why kuna umuhimu wa kutumia time frame parallelism. Umeona mzee?
Mm.
Yaani mimi mpaka nakuja kuitengeneza theory ya time frame parallelism ya namna hii mzee, ya kualign structures. Si kitoto mzee. Maana anajua umuhimu wake.
Na swali
Uliza.
kwenye Euro CHF, enda Euro CHF.
Euro CHF. Euro CHF huyo hapa mzee.
Yeah, hapa mwangalia daily hapa alikuwa alishift huku akaja ame break structure hapa, kwa hiyo tukawa tunategemea aingie ndani ya hii area, then kwa kutumia time frame parallelism hapo kwanza nilikuwa natarajia time nani hii ingie ndani huku hii price, lakini nikawa naona kama hapa hizi liquidities zilikuwa zimechukuliwa, afu kulikuwa na hizi long wicks hapa, nikategemea kwamba lazima hapa kutakuwa na liquidity, nikaenda 4 hour, twende 4 hour.
Yeah.
Kwenye 4 hour hapa nikaona kuna structure, ngoja nione. Kuna structure hapa ilikuwa kuna low high hapa, low high, kwa hiyo nikaiconsider hii structure kama area yangu ya liquidity ya kuchukulia hii entry. Sijui kama nilikuwa sahihi, maana niliweka entry yangu hapa kwenye hii ni failed overthrow, ilikuja ikachukuliwa imeenda chini, then naona inapandisha juu. Sijui nilikosea wapi hapo, au unaongeleaje hiyo coordination iliyofanya hapo ya hiyo daily na 4 hour, kwamba daily ilikuwa inapanda, nikashuka 4 hour nikaona hiyo structure.
Yeah, of course, uko sahihi, sawa. Uko sahihi kwa sababu hapa utakuja kupima na Fibo, unakuja kuona 78 ni hiyo area yako, 61 hadi 78 pale, hiyo ndio area potential, sawa, ya kuconsider kwamba price ingie eneo hilo hapo, sawa.
Yeah.
Ile eneo hapa ndipo ishuke wapi? Ishuke chini. Sawa. Lakini sawa, price inabidi ingie hapo. Lakini wewe utaacha price mpaka ifike hapo ndio isubiri mzee? Ushajua potential area price inabidi ije huko, kwamba price ime break inabidi ingie ndani. Utaacha mpaka hizi pips ngapi uziache? Hizi pips sijui imetembea pips ngapi.
Ah, no. No, hizo unapanda nazo, lakini sasa nikawa naongelea hiyo kwamba maana nilikuwa hapo nimeiona hiyo inayopanda, like ningeweza kutrade ku kubuy hapo, lakini sasa hii turnover ya hapa sasa kwamba tuendelee na hiyo trend ya kushuka chini ndio nilikuwa naitafuta hapo.
Ah, mzee. Okay, sawa.
Yeah.
Ila hii pair mzee, da, mimi sikushauri kabisa. Pips 140 siku tatu.
Mm.
Huu mchezo siuwezi. Pips 100, siuwezi huu mchezo.
Sadaka.
Katika pair ambazo sijaizi trade, yani na sitaki kuja kuzitrade ni hizi. Kuna Euro CHF, sijui Euro CAD. Afadhali Euro AUD kidogo. Euro AUD anatembea pips na Euro NZD kidogo anatembea pips, ila Euro CAD na Euro CHF mzee, kutoboa itakuwa ni ngumu sana. Kwa hiyo yeah, of course hii itakuwa ni potential area, na kama ulivyosema ilikuwa ni potential area, na pia hapo ungepata trade ambayo ilikuwa visible sana hapa. Ilikuwa ni potential area, so tunasubiri kwamba price ingie hapo. Huja kudefine hii, huja compare na 1 hour, sawa. Unakuja kuona price ishaingia hapo.
Alafu kitu kingine sasa hapo sasa mimi niliconsider this and at the flip area tuseme ni kwa resistance, ilikuwa support, yeah, am I right?
Hii
Kwa sababu mimi entry yangu niliweka hapo na iligusa kweli, ila ikashuka inapanda tena. Ni consider that area as a,
hapana. Ukishapata area of liquidity mzee, usitumie hicho.
sababu imeguswa sana.
Tumia Fibo. Kwa sasa hivi jaribu kutumia Fibo, fanya mazoezi na Fibo. Angalia area between hii hapa. Price itakuja in area between. Hizi ni FTA, kuna order block, kuna Fibo, kuna supply and demand. Tutakuja kuelekezana, ila kwa sasa hivi nawapa tu unyama mdogo mdogo, mtakuja kukua. Mimi sitaki kuwalimbikiza unyama. Yaani kitu ambacho mimi sitaki, ndio maana
Kwa mfano yeah, oh, basi basi basi.
nisikilize. Kitu ambacho mimi sitaki, sipendi ile kwamba kila siku tunapiga Zoom kila siku mpaka tunamaliza kozi. Mzee, utachanganyikiwa na utaelewa na utachoma akaunti mpaka unakufa. Kwa sababu gani? Mimi napenda nikupe ujuzi fulani ufanyie kazi zaidi ya wiki au wiki mbili. Ukishauelewa nitakupa kitu kingine kidogo kidogo, ili ubongo wako uzoee kile kitu. Hata nikija kukupa kitu kingine hutachanganyikiwa, ila nikikulimbikizia madini yote mzee, utapasuka kichwa. Kwa mfano hapa, kwa mfano nakupa mfano mzuri. Kuna baadhi ya vitu Prio siku ile alivimwaga hapa, siri nyingi alizimwaga, ila nikimuuliza hata mmoja hapa sasa hivi mnakumbuka vichache. Sasa ni kitu gani ambacho nakuja kupata concept ni kwamba ubongo wa mwanadamu unakalili kitu kimoja baada ya kingine kwa hatua na discipline mzee. Kwa mfano sasa hivi nimekupa huu ujuzi hapa, ni mdogo, unaweza ukauona mdogo, lakini utakusaidia. Utakusaidia mdogo mdogo, siku nyingine nitakuja kukupa kitu kingine kipya kitakusaidia. Lakini hivyo vitu kuja kucombine mwisho wa siku ndani ya miezi miwili mitatu, unakuja kuona ni bonge la information, ni information nyingi ambazo umezikusanya na umezimaster. Umeona? Kwa sasa hivi ndugu zangu, mkishapata area of liquidity namna hiyo, tumia Fibo. Angalia potential area. Fibo itakusaidia kwamba price itabidi ije sehemu fulani. Kwa hiyo ile sehemu unaanza kuifine na nini? Sijui kama unanipata. Jamani, mmenipata?
Eh, nasoma hapa.
Ndio.
Kaka Magai unanipata?
Eh kaka, eh kaka.
Okay, sawa. Hicho ni kitu ambacho nimekigusia, lakini mada ambayo mimi nataka muielewe ni psychology wazee. Kitu gani kingine ambacho mimi nakiona kwenu ni kitu ambacho kinaitwa yani greedy, too greedy and too fear. Yani excessive fear and greedy, mnashindwa kuzibalance. Setup umeiona kali, unaweza ukaona tamaa sana ya kuiwaia au unaiogopa. Hiyo kitu na wafesi.
Ukatae usikatae, lakini najua inawaface. Unaiona setup imefika hapa. Hapa sijui ni sell kwa sababu iko kwenye flip. Unajua kwa sababu gani hizo logics zinakujaga? Yani unakuta yani umeacha kufikiria, yani umeacha logics, unaanza kuendeshwa na feeling. Huku ukiamini unaendeshwa na logics. Umepata ile of liquidity namna hii kwamba price inabidi ingie level hii. Then unakutana na flip namna hii, unakutana na engineer liquidity, unakutana na hii potential hapa. Price inafika hapo unatetemeka, nusu kujikojolea. Inafika hapo unatetemeka, nusu ya kujikojolea. Au unakuta inafika hapo unachapa trade na kuzaba. Unafika hapa inakuzaba, inafika hapa inakuzaba. Kwa nini? Hivyo nani anaweza kanipa sababu? Nani anaweza kanipa sababu? Au hiki kitu hakiwatokei?
Kinatokea sana.
Na mimi naona kwa sababu kubwa inakuwa ni ile mtu kuwa aggressive, yani unakuwa aggressive yani na hiyo pair, afu kingine ni kutokujiamini na kitu unachoenda na maamuzi unaenda kuyafanya. Yaani maamuzi yako unaenda kuyafanya yanakuwa yanapingana na uhalisia au yanakuwa yanasharibia, yaani maamuzi yako wrong, ila uhalisia wewe unataka sasa ulazimishe. Unakuta uhalisia uko sahihi, maamuzi yanakuwa yako wrong. Yaani inakuwa vija balance hivyo vitu. Kwa hiyo obvious lazima tu unakuwa unakutana hicho kitu. Na ndio wengi na affect sana. Kwa psychology yenyewe.
Okay. Sawa. Mimi nakupa tu simple explanation. Wa kaka, stop loss bado napigwa sana kaka. Kaka, bado nikipata trade naogopa kuingia. Kwa nini? Ni kwa sababu moja. Mzee, kwanza wewe yani logic zako not strong, cha kwanza. Sawa? Yani area of liquidity ambayo umeipata haujaitengenezea strong logics. Yani ni mvivu wa kufikiri. Hicho ni kitu cha kwanza. Cha pili, uvivu wa kufikiri unatokana na kwamba wewe una sheria. Unajua madude, unajua unaanza na hiki na kitu fulani na kitu fulani, najua moja, najua entry fulani, open break, failed, sijui camouflage, sijui nini. Madude mengi unajua. Ila sasa ukifika katika area of liquidity huwezi kuvitumia. Kwa sababu gani? Huna sheria. Hujui ukitoka kitu fulani unafuata kitu fulani unamalizia kitu fulani. Kwa mfano mimi hapa nimepata hii area of liquidity. Huyu jamaa ningemchapa chini juu huyu. Ila huyu jamaa sawa, huyu jamaa ningemchapa hapa chini, ningeshuka naye hapa juu, ningepanda naye. Ila hii area anaweza kaja kuifumua hapa juu. Na hutakuja kuamini. Okay. Prices ilivunja structure. Na imekuja around area hiyo hapo 60 70 na 78. Hapo price imetua, imetembea juu. It means kwamba price hapa, price inaweza kupiga mwingi kuelekea juu, kwa sababu price pia ilifanya breakout huku na akaendelea juu. Hapa hajafanya shift. Hakuna sehemu ambayo amefanya shift, kwa sababu hapa pia amefeli kuja ku close below. Umeona? Kwa hapa hajafanya shift yoyote. Bwana mkubwa anaweza akaupiga mwingi kuelekea juu sana tu. Umeona? Ukitaka kujua hilo unaweza kuja kupata comparison ya huku. Unaona wiki jinsi ilivyokuwa clear. Ame break structure hapa tu fresh, karudi ndani, anaupiga mwingi kuelekea juu. Umeona? Umenipata hapo Alda?
Nimekupata.
Usisumbuke mzee. Yaani kitu cha kwanza si tunajua kabisa ni bias, ushaipata bias. Yaani kitu cha kwanza bias inakuwa vile vile kawaida mzee. Unapo sasa kuja katika kupata trade, it means kabisa unajua bias. Sasa katika kupata trade unachagua time frame gani? Yaani bias. Ukishapata bias wazee, ukajua hii ni bullish au bearish. Bias haikufanyi wewe uanze sijui kupapalika kwamba price itakuja hapa itaenda pale, no. Basi inakufanya wewe ujue price inatoka sehemu fulani inaenda sehemu fulani. Kwa hiyo mimi kama ni intraday nitatumia structure labda za daily au 4 hour ambazo ziko visible kwa sasa hivi. Sawa? Maana najua long term movement itakuwa wapi na short term movement itakuwa wapi. Kwa hiyo nitatumia hizo structure ili kuja kupata nini? Trade. Umeona? Forex ni simple wazee sana. Nilikuwa nazungumzia sheria. Wazee hamna sheria. Yaani nimekuja kuona hamna sheria. Mnajua basi mnatuma setup fresh, lakini through my research hamna sheria. Au kuna mtu ana sheria? Ananiambia hapa mimi nina sheria 1 2 3. Au mna analyze kwa kutumia kichwa? Hamna mtu mwenye sheria. Haya bwana. Au kuna mtu hapa ana portfolio? Kuna mtu ana portfolio hapa aliyoandika kwamba wiki nimechukua pair fulani zimerun pips kadhaa na nimefanikiwa kuingiza pips kadhaa. Kuna mtu ana portfolio? Na nilizungumzia katika ile video ya risk to reward ratio. Hamna portfolio. This is business, my brothers. Okay, take lightly, itakuwa light hivyo hivyo. Sawa. Ukitake heavy kama business unaijali itakuwa heavy. Itengenezee utaratibu, jiwekee sheria ambazo zitakuguide, ndipo consistency utaipata. Kuna maumivu, kuna kazi, kuna kazi sana kuifuata sheria, ila ndio inayokuweka katika msingi mzuri. Nitamani sana nitume sheria yangu, ila nikasema hapa mzee nitajimaliza. Nitawamaliza na nyie kwa sababu mtakuwa dependent sana. Ila mimi ila kitu
Mia tu mwanangu. Pite nayo.
hamna, siwezi nikatumia kwa sababu nyie mkishindwa kuandaa kwenu ya kwenu kama ya kwenu, mtategemea kwangu, alafu ikija kuweka vibaya mtashangaa. Ila sasa mimi nataka mtengeneze wenyewe. Wazee, trade inahitaji discipline na sheria. Nimewapa mfano mdogo wa intraday the way ninavyoifanya. Nimewapa na special tool ambayo naitumia, Fibonacci. Lakini siitumii Fibonacci eti tu kwa sababu ni Fibonacci kama trend line, hapana. Jinsi inavyotumiwa hapana. Inajenga logic katika area yangu of liquidity, inaongeza confluence. That is why naitumia. Sijui kama mnanipata wazee.
Sana kusoma.
Nani amenisoma? Nani amenipata? Yaani kama sieleweki hivi yani.
Naeleweka boss.
Yaani unajua hii nikwambie kitu.
Ah.
Yaani kitu tungepata pata live examples kadhaa. Hata kama sio leo, ingesaidia sana kushindilia hizo concept hizo kwa live examples za kwenye market. At least kuna vitu ungeweza kuunlock.
Ah. Okay, sawa. Kwa leo Naomba niishie hapa, ila kama utakuwa umecut kitu kishike sawa sawa, ila kama nitakuwa nimepotezea muda it's okay pia, ila I hope kwamba mimi nimetoa kitu ambacho kidogo kinaweza ikawa useful. Kama kesho tutaendelea, tutakuja kuangalia namna gani tunaweza tukaandaa hizo sheria, sawa,
Mm.
na tutaanza swing au intraday, tutaandaa. Kama kesho nitapata muda tutapiga, ila kama kuna idea yoyote, naona tunaweza minute, itume kwa group, nitakuwepo, nitaisikiliza. Kama kuna mtu ana idea au kama kuna mtu ameelewa kitu ataelekeza wenzie, kama mtu yani suggestion yoyote nitume kwenye group. Sasa sio unakaa kimya, tuma kwenye group kule, nitaijibu. Kama una swali uliza, nitakujibu pia kule. Sasa hivi tunaweza minute hapo, so I think sasa hivi tutahamia kwenye group. I think kama tutaonana, usiku mwema.